Eli, wewe ukiwa umeoa, you think nani anakaa mbele, mke wako au mama yako?
Mama yangu.
Mama yako?
Yeah.
Kwa nini mama yako?
Muda huo tuko kwenye gari, mimi nakaa mimi mwenyewe nitakuwa ndani ya gari kama dereva ama mimi mwenyewe nitakaa nyuma
Wewe ni kama dereva
Wewe dereva, wewe si ndo nani?
kama dereva. Mamangu atakaa mbele.
Mama yako mke wako
Mamangu atakaa mbele.
Na hiyo ni mke, ni family car yenu, ni gari la nyumbani pale.
unamwekaje nyuma?
Kwa hiyo mmeenda airport, umemchukua mama, mama kaa mbele, mke wangu kaa nyuma.
Of course, mamangu lazima.
Na mmekuja na mke wako kakaa mbele. Kwa hiyo pale unamdegrade mke faster yani.
Yes. Hapana, simdegrade.
Lakini subiri.
Una
Katika mahusiano kuna kitu kinaitwa values, thamani. Na thamani inategemea kwa sababu ninaamini mke wangu lazima awe ananielewa.
Eli umeoa?
Ah, sasa zipu pale, mimi nauliza zipu pale
Subiri kwanza. Eli umeoa?
Sijaoa.
imefunguka pale ndo mama ana
Hapana, mama yes.
Eli hajaoa.
Sijaoa ndio.
Dela, Eli hajaoa.
Yeah. Yeah.
Labda director yangu ananiambia kwa mtu ambaye hajaoa atasema mama, lakini mtu ambaye ameoa atasema mke. Kwa hiyo nyinyi ambao mnatuangalia ambao mmeoa, mnadhani nani, mama au mke? Unajua kabla hujaoa mama is first priority.
Yes.
Yes?
Yes.
When you get married, sawa, mke anachukua nafasi, don't you think?
Na mama iite, usichukulie mama kama mama, ichukulie mama kama mzazi. Kwa sababu bila mama wewe usingekuwa kwanza hapo ulipo, moja.
Ndio, mzazi. Of course.
Lakini kitu kinachomata sana ni mke wako kuwa mwelewa. Kwa sababu mke wako lazima amheshimu mamako. Lazima amheshimu. Na kumheshimu ni moja kukaa kumruhusu mamako mzazi akae mbele ni heshima.
Kuna mantiki gani sasa ya mama kukaa mbele? Kuna mantiki gani mama kukaa mbele?
Eh?
Yani what's the yani kwa hiyo mtu akikaa mbele ndo mbona mabosi wengi wanakaa nyuma?
Ni thamani unamwonyesha mama kuwa mama tunakujali.
Watu nanili driver ndo anakaa mbele anamuendesha bosi, hata siti ya mbele haijakalisha.
Sasa inategemea, ndio maana kulingana na swali kuwa kukaa mbele manake umepewa heshima.
Kama wewe kweli.
Ukienda kwenye harusi ukaambiwa kaa mbele manake umepewa heshima.
Okay. Heshima.
Kabla sijarudi kwa kuna watu tulienda kuwauliza mtaani, nataka nimuulize Mwanne.
Yes.
Mwanne, let's say wewe ndo umeolewa, si ndio? Unadhani nani anatakiwa kae mbele, mama mkwe au mke wewe?
Kwa mfano mimi nitakaa nyuma, nitampa mama heshima yake. Mama kaa mbele, akatae mwenyewe, hapana bwana kaa bwana. Ah bwana kaa bwana mama, ah kaa. Nitakaa mbele kwa sababu mama mwenyewe ameniruhusu nikae mbele, ameridhia nikae mbele.
Ameridhia. Yeah.
Lakini sio moja kwa moja mimi tena ndo nishaolewa ndo kimbele mbele. Mbele mbele, ba nimetulia mama kaa. Ah ah, inakuwa haileti picha nzuri, haileti heshima nzuri kwa sababu mbele kuna kijithamani fulani hivi kwenye gari, mtu akicheka mbele na kuweka kile kishoka anajiona sijui kuna ufahari fulani anakuwa anaupata.
Yeah.
Kwa hiyo mama ukimpa ile nafasi anakuwa anajisikia raha, wanangu niko na wanangu, ana enjoy stories zitaenda kwenye gari hapo. Lakini mwisho wa siku umetoka nje na mapana yako ya pazia la sinema, umefungiwa mlango wa mbele, umejitia mbele pale lango pa umebamiza, mama kakaa nyuma anapanda maskini ya Mungu.
Wewe na mama mkwe wako mko
Kuna hali fulani kama atajisikia huyu ananionea wivu hata mimi mkwewe.
Gari yenu, gari
Gari yenu.
Umenielewa?
yenu, gari yenu.
Gari yetu sio gari yetu, sio gari ya familia.
Umeona uzi umeenda vibaya hapa kwa Mr. nanili, kifua kinaonekana, mama ndo aende akaanze kumfunga funga nani?
Anaweza kamweka
Mama
We
vizuri mwana sasa,
anafanya
bwana wewe
ukamlea
Jamani, subiri.
kama
toka mdogo,
zipu ile
Okay.
kaniogesha, kwa nini
hapa
kamhudumia kila kitu
ashindwe?
yani.
All right.
toka mdogo mdogo,
Unajua mama ni mama siku
Sawa
atashindwa kuwa.
zote.
jamani.